Nilijua utakuja, ila huyu aliyekutuma atakuponza.
Wanda, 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 umemfanya nini Pude?
Oh, kizazi changu jamani kimechomoka. Oh.
Vipi wewe? Kaza, mbona unaugulia ugulia? Nini kimekukuta?
Nimekaza. Nimekaza Sengo. Kama inawezekana wale mazozo wote wanaoishi mle wahamishe. Ule sio mtu mzuri kabisa.
Ashalala. Yaani mimi nilifikiri wewe umepewa nguvu nyingi kuliko kiumbe chochote katika hii dunia. Kumbe bure kabisa. Sasa wacha hiyo kazi, nitaifanya mwenyewe. Kenge wa rangi rangi wewe.
Kama hutofuata masharti na maelekezo yangu, basi mwisho wako unakaribia kufa.
Wacha kumtisha simba la masimba Sengo. Siwazi kifo mimi. Nilichogundua wewe umepewa cheo tu cha bure, ila una mbele wala nyuma. Yaani wewe wakutishwa na kile kibinti kishangingi cha Kahama, unakaa unakimbia mtu mzima kama wewe. Ashalala. Wacha nitakuonyesha.
Mzalamu, jifanye wewe kiburi, utashenyetwa.
Tunaomba msaada wako, kisha unatukata ulimi.
Hakuna atakayekata ulimi, na ndio maana niko hapa.
Lakini ni hatari sana wewe kuishi humu, na nishakwambia hilo.
Tunakuomba kama unaweza kutusaidia, tusaidie kabla jua halijachomoza, tafadhali.
Wala msiwe na hofu, kila kinachoendelea nakifahamu.
Unahisi ukifahamu tu inatosha?
Ni sawa, ila unajua Shemu, mimi acha niwe mkweli, nina mashaka sana na mdogo wako Asma.
Una mashaka ya nini tena?
Unajua, kwa kipindi chote ambacho umeishi na Mbwela haikuwahi kutokea sintofahamu kama hii. Inafikia hatua mpaka Mbwela anakunywa sumu kwenye chakula. Mimi nahisi kuna siri kubwa sana kati ya Mbwela na Asma.
Hata mimi nahisi hivyo. Na mara nyingi nimeona wakiwa na vikao vyao vya siri, na nilipowauliza kila mmoja alidai hakuna kitu.
Mimi nilikuwa na wazo, japokuwa sijajua kama utaliafiki.
Wazo linahusu nini?
Kwa nini nisiongee na polisi waje wamkamate, wampeleke kituoni, wamtandike fimbo, yani wampige fimbo kweli kweli. Mimi naamini anaweza kusema ukweli.
Ya, upo sahihi kabisa. Mimi nahisi akipigwa kisawasawa lazima atasema tu.
Sasa nisikilize hivi.
Baby, kuna sehemu nahitaji unisindikize. Naomba tuende.
Shem, nakuja, tutaonana baadaye.
Nisikilize. Kabla ya kuanza kufanya hicho unachotaka kukifanya kituo cha polisi, hebu kwanza chunguza hiki ulichokiona kwa macho yako, tena mbele yako. Kisha ndo uje na hoja ya kutaka mimi kuniwekea mashaka au la.
Mimi nitakipataje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile? Mimi nitakipataje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile? Mimi nitakipataje kisiwa kile? Mwana huyo kajileta mwenyewe huyo.
Nahitaji hicho kitambaa ambacho umekivaa kichwani kwako, la sivyo nafsi yako itakuwa mikononi mwangu muda si mrefu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina?
Sikupi na haitatokea mimi kufanya hivyo, iwe kwako au kwa mtu yeyote.
Labda, lakini sio kwa King. King Mzidole, mwana wa Mazinde. Utanipa tu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina?
Kama niliweza kuishi kuzimu bila kutumia mlango wa uswada, wewe ni nani mpaka uje kuniamrisha?
Naomba uondoke hapa.
Napenda jeuri yako, lakini kwangu haitofanya kazi.
Kiuno changu cha uzazi. Sikupi. Ondoka hapa.
Oe mbwa, nani haka ndo unatina? Leo utatoa tu. Leo kama hutonipa hicho kitambaa, basi mwili wako nitauchoma moto na kuuteketeza kabisa. Usionekane katika uso wa dunia wala uko kuzimu. Kama hautoweza kunipatia hicho kitambaa, nitakuua Pude. Nitakuua. Nahitaji hicho kitambaa haraka sana.
Na mimi nasema sikupi. Narudia tena. Sikupi. Sikupi. Toka.
Evuesi. Così sferano. Nigojo na vedere debole, manolo sono.
Hapana. Subi. Nakupa. Nakupa.
Huu sio muda wa kuimba taarabu tena. Nahitaji kuwapa kile ambacho mnastahili. Kuyaona meno yangu itahitaji ulipie gharama ya damu. Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Leja, tushanyitanyia putao. Shanyotania kola.
Nilikuwa nahitaji twende nyumbani kwangu, na kama itakupendeza tuanze kuishi pamoja, maana mimi kwa sasa sijisikii kabisa kukaa mbali na wewe kipenzi.
Sengo, sasa mimi jamii itanichukuliaje ikiwa hata 40 ya mume wangu haijaisha toka afariki? Leo hii nawezaje kuishi na wewe kweli?
No. Basi sawa, samahani kwa hilo. Basi ngoja mimi nikaanze kuishi na Asma mpaka pale wewe utapoona sasa uko tayari kuishi na mimi.
Sengo, hivi mimi unanichukuliaje? Eh? Yaani umetembea na mdogo wangu, nimeamua kulikalia kimya, umeona haitoshi. Leo unaongea kabisa kwa dharau na kejeli kwamba unataka kuishi na Asma. Unatuchukuliaje sisi?
Sasa unataka mimi nifanye nini Mwasi, ikiwa wewe umekataa kwenda kuishi na mimi? Waswahili wanasema kama ukisusa wenzako wala. Kama umekataa unafikiri Asma naye anaweza kukataa?
Sasa naona hii dharau inapitiliza. Mimi nitakuonyesha Sengo. Naenda kumshtaki Asma. Niseme anahusika na kifo cha Mbwela. Tuone kama utampata.
Kumbe Asma ndo alomwekea sumu Mbwela kwenye juisi. Nilikuwa sijui hilo. Ngoja tuone.
Sengo, nini hicho?
Hilo ni tukio la Asma akimwekea sumu Mbwela kwenye juisi. Sasa wewe na Kakoso nendeni mkatoe hizo taarifa, alafu mimi nitakuja na hiyo.
Hiki kitambaa kina maana kubwa sana katika kupambana na Sengo, lakini pia katika kuweza kukamilisha jambo lake. Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Tena sio dogo.
Ni lipi hilo?
Kuna baadhi ya wazozo wametoroka jana usiku. Na hiyo ni baada ya kujua kwamba leo wote wanatakiwa kutoka nje ya hii nyumba.
Vuesi. Così sverano. Migojo na vedere debore, manolo sono. Ni sawa. Lakini wala hawataweza kufika popote pale, kwa sababu hawatakuwa na uwezo wowote ule wa kukumbuka jambo pindi watakapotoka nje ya nyumba.
Tunafanyaje ili kuwanusuru? Maana wakikutana na Sengo itakuwa ni hatari zaidi. Na kama unavyojua, bado siku moja tu Sengo akabidhiwe roho ya uswada.
Na ndiyo maana nikaja kwa ajili ya kuweza kukichukua hicho kitambaa, kwa sababu mmiliki halali wa hicho kitambaa ndio mwenye roho zote za uswada. Makaukau ino iyayai ekumeana ama ekeanae kamehameha oembwa nani akanda unatina.
Baby, kuna sehemu nahitaji unisindikize. Naomba tuende.
Shem nakuja, tutaonana baadaye.
Hapa kuna kitu kinaendelea. Kama kifo cha Mbwela hajahusika Asma, basi kuna njia mbadala Sengo ameitumia. Nimefikaje huko?
Kufika hapa sio tatizo. Kenge wa rangi rangi wewe. Simba la Masimba Sengo anaweza kukufikisha hata Marekani kama utahitaji. Ashalala. Kakoso, mpaka sasa hivi tunavyozungumza mwenzako ameshalaliwa na kifusi cha mchanga kisichopungua tani 2. Ila wewe kuendelea kuishi na kuvuta pumzi katika hii dunia unaona haifai, si ndio? Sasa naomba unisikilize vizuri, kenge wa rangi rangi wewe. Kaa mbali na mpango wako aina yoyote ule juu ya Mwasi na Asma.
Ulikuwa karibu na ile familia kwa sababu ya Mbwela. Mbwela sasa hayupo. Hauna sababu tena ya kuwa karibu na ile familia. Kaa mbali.